Haya, raha kweli kweli. Leo tupo uwanja wa nyumbani au vipi? Mmemsikia makamu mwenyekiti? Mmemfahamu? Basi nione kama kweli leo tuko uwanja wa nyumbani. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Wampendaye mupo, wa Migombani mupo, wakwabitia Mrani. Asante sana ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu kaimu mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa Mjini, ndugu naibu katibu mkuu, ndugu mwanasheria mkuu wa chama, ndugu wenye viti wengine wa mikoa, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, viongozi wetu wa ngome mbalimbali, viongozi wetu wa jimbo hili la Mpendae, ndugu viongozi wengine ambao tumehudhuria katika shughuli hii, ndugu wanachama wenzangu wana wa Mpendae, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Habari ya jioni. Kwanza niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia alhamdulillah uzima, na leo shughuli yetu hii ambayo tumeiahirisha mara kadhaa, lakini tumekuja kuifanya leo katika miongoni mwa siku 10 tukufu za mwezi huu mtukufu. Yote ni rehema za Mwenyezi Mungu kwamba tuzungumze mambo yetu watu wa Mpendae katika siku za rehema. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini la pili ni washukuru kwa dhati kabisa viongozi wetu wa mkoa, viongozi wetu wa jimbo la Mpendae kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Lakini kwa namna ya kipekee naomba nichukue fursa hii niwashukuru nyote kwa mahudhurio yenu. Naendelea kuzungumza tena kwamba mahudhurio yenu kwenye shughuli zetu hizi kwa hakika yana mambo makubwa kweli kweli. Kuna watu leo wanaotuchungulia kwenye magorofa, wanatuchungulia, wanaotusikiliza wanatusikiliza, walioacha kazi zao leo kuambia watoto saizi nina kazi maalum kusikiliza mkutano huu. Lakini kuna watu saa hizi wamo ndani ya chandarua na homa na kiatu kimoja mguuni, maanake vimewashinda kuvua vyote viwili kwa fadhaa mliowatia kwenye mahudhurio haya. Na kwa sababu kama tunavyosema siku zote kwamba juhudi kubwa inayochukuliwa na wenzetu Chama cha Mapinduzi, hasa hii ya sasa hivi ambayo imeshikiliwa na Jamhuri ya Walaji, juhudi kubwa wanayochukua ni kukatisha tamaa kwamba tusisimame kuendelea kudai haki zetu, kuendelea kudai haki za nchi. Hiyo ndio juhudi yao kubwa wanaoifanya. Nilikuwa kwenye ziara ya mikoa minne Tanzania bara, nimerudi jana alhamdulillah kwa ajili ya shughuli yetu hii ya leo. Salamu zangu nilizowapelekea na salamu zenu nilizowapelekea Kwamba wakiona yale yanayofanyika kule bara sasa hivi ya kupigwa watu, kutekwa watu, wizi wa kura, naambia yale nyinyi ndio mnayaona sasa. Haya nyinyi wakati yanatokea Zanzibar mlikuwa mnatuona wajinga, mkatuona hawa jamaa wala urojo hawa. Lakini nilichoambia kwamba mkiona CCM uchaguzi umemshinda, ukiona anafanya vituko hivi, basi ujue uwe ushamshinda. Shida yenu sasa tunawashangaa wengine mnataka kususia uchaguzi. Naambia sisi kule Zanzibar, naomba msome kwa wenzenu wa Zanzibar. Maana Zanzibar sisi hatukusubiri kipindi cha kwanza kimalizike cha gemu, kianze kipindi cha pili, wala hatukusubiri dakika ya 5. Naambia sisi Chama cha Mapinduzi tulivyowaweza, tuliwapiga mwereka tukawafunga dakika ya mwanzo ya mchezo, tuliwafunga 95. Ushawahi kumwona wewe mtu mwenye umri wa miaka 35, sharo baro, kijana na nguvu zake, damu inamchemka, akapigwa mwereka na mtoto wa miaka 3? Ndio iliyokuwa 95. Sasa sisi tokea 95 naambia sisi mchezo ndio huu, bakora, piga, ua, fanya kitu gani? Naambia lakini watu kule wakamwambia sisi tutabanana hapa hapa mpaka kieleweke. Naambia walianza kupiga watu tokea 95. Watu wakipigwa usiku mchana wanauliza, jamani leo Melody wapi? Au mshasahau? Mpaka wanachanganyikiwa. Yeah. Waliposema nini, tume imeshaamua, uamuzi wa tume ni wa mwisho, na watu nao wakawarudi kuwafanyia utani wa dhulma zao wanazozifanya. Nikawakumbusha hadithi ya mkuu wa mkoa aliyokwenda kununua samaki kwenye mnada. Yeye katoa bei ya juu, akapewa wa bei ya chini, akauziwa. Alipouliza vipi mambo haya, akaambiwa tumeshaamua. Naambia hivyo ndio tulivyokuwa tunakwenda nao CCM. Sasa alhamdulillah, kule Zanzibar tumewamaliza, na huku sasa na nyinyi mmeanza. Naambia msishangae, leo CCM imefika pahala amekuwa kama mtu aliyevua nguo akazipambazua zote, akabaki kama alivyozaliwa raba kitana. Hebu mtizameni, hebu fikirieni, kazivua mwenyewe kwa ujinga wake, kwa kushindwa kwake, kwa udhalimu wake. Sasa ukiona kwamba sasa wametoka tu kwenye udhalimu, maana udhalimu unapelekea mtu achanganyikiwe. Naambia sasa kazivua mwenyewe, kazipambazua mwenyewe. Sasa ugomvi kusema ulichokiona. Ndio walipofika CCM leo, unamwambia mbona vipi, mbona sioni kitu? Anasema mkamateni huyu, mbona naona Mazingira hako vizuri. Asema mkamateni. Ndio walipofika. Mtekeni, mpigeni, muueni. Sasa ndugu zangu, ndugu zangu, hawa ndio watu ambao unataka wewe waendelee kukuongoza, hata uweko huko Chama cha Mapinduzi. Kweli ndio Chama cha Mapinduzi kilivyokuwa hivi? Hawa ndio unaotaka wasimamie mustakabala wa nchi yako, hawa. Kwa hivyo, kwa ufupi, ndugu zangu, nilipeleka salamu zenu mlivyokwenda nao hawa, naambia mpaka mwaka 2020 wameua watu 21, wakawacha watu na ulemavu 18, wakatuachia vizuka 14, yatima 38, watu tuliowatibu muda mrefu 48, na watu waliojeruhiwa zaidi ya 1000. Lakini sisi tunawaambia tutabanana hapo hapo mpaka. Lakini naambia tumewabadilishia gia tu. Tulichowabadilishia ni gia. Tunawaambia na tunaendelea kuambia kwamba hayo yaliyotokea huko nyuma yakatufikisha leo taifa letu limekuwa na fedheha kubwa. Una mtu anaitwa mbunge mheshimiwa, yumo ndani ya bunge, ana kura 38, ana kura 36, sio 38. Yeye mwenyewe alipokwenda kuambiwa bwana wewe ndio utakuwa mbunge, akasema mbona zangu 21 tu. Akaambia hii asante Magu, wewe ndio utakuwa mbunge. Naambia leo ndio ule tunayemwita mitungi ya gesi. Aibu kwamba anatoka jimboni kwangu Pandani. Ndio la mwisho aliloweza kwenda kusema. Ndio leo nchi hii ilipofika, una mtu ni yuko kwenye chombo kitukufu kabisa kikubwa cha kuisimamia serikali, lakini CCM wameshindwa kusimamiwa, hawawezi kwa sababu ya wizi, kwa sababu ya dhulma zao. Ndio maana leo wanatafuta watu wa aina ile wawemo ndani ya bunge. Na maskini anapita, hata askari ananyoka, anakaza mguu, mheshimiwa kapita, lakini mwizi. Sasa ndugu zangu wampendaye, mimi nawaomba sana, nyinyi ni viongozi wa mageuzi, nyinyi ni viongozi wa mageuzi. Lakini miongoni mwetu wamo waliogeuka tasi, wako waliogeuka tasi. Maana tasi hahitaji wewe uende ukamtilie kidagaa au upate shida labda umtafutie, yani la mpapai linamtosha yeye ukamkamata. Au vipi? Si tupo wavuvi. Tasi yeye hahitaji chochote, jani la mpapai ambalo wewe binadamu huliwezi, wala kuna mdudu mwingine anaileta, lakini yeye linatosha kuingia kwenye dema, akakama anafata jani la mpapai, akachukuliwa tahamaki, anakwenda kusubiri kuliwa, au vipi? Sasa wapo wanaosahau kwa haya kuambiwa, Eti tumejenga barabara, tumejenga. Namshukuru makamu mwenyekiti. Lakini ndugu zangu wampendao, mimi naomba mkumbuke jimbo hili la Mpendae, hasa shehia hii ya Mpendae, hii si mji wa jana na juzi, umeanza tokea mwisho au mwanzoni mwa miaka ya 80 na ukapata nguvu zaidi baada ya mafuriko ya Sebleni, kukagaiwa viwanja chungu zima hapa, mji huu ukaendelea kukua. Sasa leo mji huu upo tokea miaka 80. Iliyowazuia CCM, si ndio waliokuwa madarakani? Iliyowazuia leo wasijenge hivyo vichochoro, aliyewazuia nani? Mwaka 80 kwa waliotembea tembea wanajua Dubai ilivyokuwa, vumbi kama hivi. Leo tunavyozungumza kuna msitu wa majumba, leo kuna maendeleo hayako hata Ulaya. Sasa yule ajisifu vipi ikiwa wewe mwaka 80 tulivyokuwa sisi ndio alivyokuwa Dubai? Sasa leo alikofika Dubai, leo yeye ajisifu vipi ikiwa wewe unajisifu kwa barabara hii mbovu ambayo inabidi utafute pesa uje upige mtandio wa lami kwa gharama yako wewe mwananchi? Lakini jimbo la Mpendae hili linasifika ni jimbo la wachakarikaji. Jimbo la Mpendae hapa, jimbo la Mpendae naamini katika majimbo mengi hili ndio jimbo linaloongoza kwa kuwa na mafundi saramala, wajasiriamali. Leo kama ni maendeleo, maana watu hawa ndio ulitegemea kwamba wawezeshwe, waweze kuzalisha fanicha za kisasa, waweze kuzalisha bidhaa za kisasa, wauze ndani, wauze nje. Jamani, kuna mjasiriamali aliofikwa akasaidiwa? Watu wa Mpendae, kuna yupo aliyefikwa na hawa wanaonadi kwamba ameleta maendeleo. Jimbo hili naamini ndio linaloongoza kwa kuwa na mafundi gereji wengi kuliko majimbo mengi, watia rangi, watengenezaji magari. Jamani, kweli si kweli? Leo yupo aliyefikwa akaambiwa kwamba asaidiwe apate zana za kisasa, afanye shughuli zake kisasa. Yupo. Hayo ndiyo maendeleo, kumwezesha ukamnyenyua mwananchi mjasiriamali wa namna hii ili aweze kuweza kuajiri na wengine, mwenyewe akuze kipato, lakini apate kuajiri na wenzake. Hayo ndiyo maendeleo. Jimbo hili lina wajasiriamali wengi, wachomaji wa vyuma na watengenezaji wa vyuma, mafundi welder. Yupo aliyesaidiwa. Dunia ya leo ina mashine za kisasa kumfanya huyu atengeneze bidhaa za kisasa, aweze kuajiri na wengine, aweze kupata maendeleo yake na wenzake. Yupo aliyefikwa. Jimbo hili lina mafundi washonaji wengi kupita kiasi. Jamani, kweli si kweli? Wana wampendaye, kweli si kweli? Dunia ya leo, ukiwa na amali, ukiwa na uwezo wa kuweza ukatengeneza nguo. Hao wenzetu tunaosikia si rocket science, ni mambo ya kawaida kuwapatia watu mashine za kisasa, ujuzi wa kisasa, wakaweza kutengeneza, wakauza. Nilikuwa naambia kule bara, mimi nimefunga leo, lakini naona na nyie kidogo niwaambie. Kule bara nilikuwa nawaambia kwamba toka nilipotoka Shinyanga nimeingia Simiyu, nikaenda Mara, nikaja Mwanza. Mote huu ni ukanda wa pamba, lakini Wanaofaidika na pamba ni huko duniani, ndio CCM walipotufikisha. Kuna watu matajiri China kwa pamba ya Tanzania. Kuna watu matajiri India kwa pamba ya Tanzania. Lakini Mtanzania mwenyewe hata ile nguo ya mama ya kufichia chakula ya mtoto basi tunaagiza nje kwa dola. Kina mama mnajua, mimi sijui jina lake. Lakini ile ndogo zaidi sitaki kuitaja jina. Ndio nguo ndogo anayovaa binadamu, lakini nayo tunaagiza nje. Na hapa Zanzibar basi kweli tumeshindwa kuwafahamisha watu, kuwasomesha watu, mafundi wetu wazuri walioko wakaweza kuwa na viwanda angalau vya kutengeneza nguo hizi ndogo ndogo muhimu. Hata hilo tumeshindwa. Leo tunanunua mashati sijui kutoka nje, msifikiri kwamba labda ni maji viwanda. Watu wamewezeshwa. Leo kazi uzuri ni quality control, kudhibiti ubora, kuwawezesha wakapata vifaa vya kisasa, wakafunga vifungashio, wakauza. Leo Zanzibar ina wataalamu watengenezaji wa kanzu tunazovaa akina baba, lakini leo wamo wanasubasuba. Kwa hivyo ninachosema kwamba maendeleo, ndugu zangu, kwa mtazamo, kwa maono yetu sisi ACT Wazalendo, maendeleo ni ya watu. Nchi hii haina sababu yoyote ya mtu yoyote kuwa masikini. Hakuna sababu. Nyinyi jimbo la MPENDAE ni mashahidi. Tunakaa na wenzetu wengi humu, wanakodi majumba, wanatoka Kenya, wanatoka sehemu mbalimbali, wanakuja kutafuta kazi hapa na wanafanya kazi. Kweli si kweli? Kama kuna jimbo lina wageni wengi waliokodi, wanaokaa kwa kuja kufanya kazi, kutafuta kazi Zanzibar, ni MPENDAE. Tunajuana wenyewe. Lakini leo kijana kamaliza, baba ushamaliza kila kitu, ulikuwa na kikataa umeuza, ulikuwa na kigari umekiuza kusomesha mtoto, umemsomesha tokea hana ndevu mpaka mwisho ndevu na mengine yote, yupo anakukalia, anakutazama, hana la kufanya. Ndio tulipofikishwa. Sasa ndio maana ndugu zangu wampendao, tukasema kwamba mwaka huu tusifanye makosa. Mwaka huu ni mwaka wa kuinusuru, mwaka wa kufanya nini? Huu ni mwaka wa kuinusuru. Kwa nini tunasema mwaka wa kuinusuru Zanzibar? Tunasema kwa nini? Ndugu zangu, yameelezwa. Makamu mwenyekiti kasema, na mimi narudia niseme, tunayosema yote hayo ya ufisadi, ndugu zangu, mengine ni ya kutisha kweli kweli, lakini sasa hivi bado, sasa hivi tunaukagua tu mshipa, sasa hivi tunaukagua mshipa, lakini ikifika wakati wa kupasua, mtayaona, mtayasikia na mtajua vipi nchi hii inaliwa, na kwamba watu msione bure kwamba wako tayari kukutoa roho, wako tayari kuua kwa sababu apate nafasi, kwa sababu vyeo ni uchumi kwa wao, vyeo ni biashara. Tukiendelea na hili, na mimi nawaambia, wapo ndugu zetu ambao wanarambaramba, wanaona ndio wamepata.
Lakini nawaambia, waulizeni washenga wa harusi iliyopita, waulizeni washenga wa harusi iliyopita ya 2020, wako wapi leo? Leo wako wapi? Waliowabeba watu wakaja wakawauza hapa, ikawa sote wabaya, wakawa tayari wakaua ndugu zao. Leo wako wapi? Wengine wenda kaangalia tu makoti yao na tepe na nyota, wakarudi wakalia. Leo wako wapi? Na tunawaambia madam mtu anatafuta cheo kwa biashara, huyo hakukusudie wewe, wala usifikirie kama wewe utaendelea naye. Kama yeye atakutaka, Mwenyezi Mungu atakutia mtihani, yeye akukatae. Ndio Mwenyezi Mungu anavyohukumu. Kwanza ni hilo tunasema lazima nchi hii tufike pahala rasilimali za nchi hii zimfaidishe mwananchi. Lazima mwananchi ashiriki katika uchumi. Leo kila kitu naambiwa anapewa mwekezaji, leo kila kitu mwekezaji. Hivi jamani, kweli jiulizeni Wazanzibari, uwe chama chochote uliko, uwe popote ulipo, tunaambia nchi hii tumeanza kuwa na umeme 875,000. Hata kabla huko kwengine hawajui kitu umeme kitu gani. Zanzibar 875,000 pana kinu cha umeme. Sasa baada ya miaka 150 kweli jamani, tunashindwa kuendesha kusimamia megawati 120 za umeme. Maana megawati 120 huwa anatumia mtu mmoja, tuna kiwanda chake. Leo nchi nzima kuna waziri, kuna naibu waziri, kuna tumefikishwa hapo kwamba hapana mwananchi wa Zanzibar, hakuna mwenye uwezo, hakuna mwenye maarifa ya kuendesha megawati 120 za umeme. Eti leo hakuna mtaalamu wa kuendesha maabara za kutazama mkojo, kinyesi, damu. Leo tumeagiza mtu kutoka nje. Leo hakuna mtaalamu wa kuendesha hospitali zetu. Tumejenga, tumekopa, tumemtengenezea mtu biashara, hatujui partner wake nani, mwenzake nani. Ndio tulipofika sasa. Ikiwa wewe mwananchi baada ya miaka 60 ya uhuru huna uwezo, huna watu uliowatayarisha, huna wataalamu wa kuendesha hospitali zako, wa kuendesha maabara zako za uchunguzi wa afya, una haja gani kuitwa kujisema mimi niko huru? Leo akifufuka Mungu ingemjalia Karume akafufuka. Lakini akifufuka leo atamwita mpinzani. Lakini kubwa zaidi, ndugu zangu, tumalizie. Tunasema ndugu zangu, nchi ni ya wananchi. Nchi ni ya wananchi. Nchi si ya babake mtu, nchi si ya mamake mtu, nchi si ya shangazi yake mtu. Nchi si ya chama, nchi si ya ukoo, nchi si ya familia yoyote. Hii ni nchi yenu wananchi, na ufalme wenu katika nchi ni kuchagua mnayemtaka. Sasa mkifika pahala leo kuna watawala, leo kuna kikundi Jamhuri ya Walaji inayofanya kila njama kuwazuia msiwe na haki ya kuchagua, badala yake wanaleta watu wengine wageni wasiokuwa Wazanzibari, wao ndio waje wapige kura. Hawa ni wahaini, hawa ni wahalifu wakubwa. Huwezi kumwachia mhalifu kama huyu akuendeshe nchi, lazima waondoke wakitaka wasitaka. Hii nchi ni ya Wazanzibari.
Lazima tufike pahala tusimamishe serikali iwe ni ya wananchi. Sisi si watumwa katika nchi yetu, maana mtumwa ndo hachagui bwana. Wao wanafanya vituko vyote hivi vya uchaguzi kwa sababu wanaogopa kuwajibika. Wamechukua serikali, wameifanya ni biashara, sasa wanaogopa kuwajibika, wanaogopa wananchi ambao wanakuja kuwapiga. Leo baada ya yote haya hawajipangi hawa na uchaguzi. Wanachojipanga ni dhulma, wanachojipanga ni hujuma, wanachojipanga ni maua. Ndio maana leo hata kuweka daftari hadharani wanaogopa. Huu ujinga wa mwisho, huu ujinga wa mwisho kabisa. Umeona wapi wewe daftari? Mtu anayekwenda, kwani lazima kila mtu akahakiki? Sheria haijasema hivyo. Anaweza akaenda ndugu yako akaenda akakutazamia. Kwanza dunia hii ya leo, wewe umesajili kwa kutumia fingerprint, hakuna tena mambo ya karatasi. Ukisema fingerprint, maana yake mimi nikenda kwenye kituo nikiweka fingerprint yangu, maelezo yangu yote yaje. Kuna haja tena ya vikaratasi vikaratasi. Lakini wao wanatumia njia za kizamani wakati wanasajili kwa njia za kisasa, si kwamba hawafahamu, wanaogopa hata maendeleo. Ndio maana wanataka wafanye uchaguzi wa kiza wa vituko ili waendelee kwa lazima. Tunachowaambia ujinga ujinga huo sasa basi, tunasema sisi tutakwenda kupambana nao katika uwanja wa uchaguzi, na kauli yetu iko pale pale, hatutokubali ujinga huu na tutapambana nao kabla ya siku ya uchaguzi. Kama watu wamewakataa, kaeni pembeni. Lakini leo tumefika, hatuwezi kukubali watu hawa hata siku moja. Tumefika pahala katika nchi hii mtu anauliwa mchana kweupe, mchana kweupe, eti kwa sababu aliyeua ni waziri ambaye yeye ndo atakwenda kupanga vikosi vikauwe watu ushinde kwenye uchaguzi. Unamkingia kifua, unasema kesi ifutwe. Mama wa mtoto yule, baba wa mtoto yule, ndugu wa mtoto yule, leo anauliwa mtu mchana kweupe. Kidoti hapo mmewasikia ndugu zetu wameuliwa mchana kweupe, hata lile gari la ubovu kuwarejeshea pia hawataki, kisa mchanga. Hakuna aliyechukuliwa hatua, hakuna aliyeulizwa, hakuna aliyefunguliwa mashtaka. Hiyo nchi gani ya kuishi? Hatuwezi kuendelea kuishi katika nchi inayoendeshwa kihuni namna hii hata siku moja. Ndugu zangu, je, mnakubali kuishi nchi ya namna hiyo? Kwamba una ndugu yako kauliwa, muuaji badala anakingiwa kifua na gari anapewa na mshahara anapewa. Utakubali kuishi nchi inayoendeshwa kihuni namna hiyo? Tunasema hatukubali, au vipi? Tunasemaje? Hawa lazima waondoke, na wataondoka inshallah, kwa sababu Wazanzibari wameamua. Labda nyewe watu wampendaye mseme sisi hawa raha kweli kweli. Nyinyi watu wampendaye, tuko tayari kwenye mapambano ya kuwaondoa watu hawa. Tuko tayari. Hebu tunyenyueni mkono basi tuone kama kweli tuko tayari. Tunachowaambia hawa kwamba ujinga ujinga sasa, ujinga ujinga sasa, wana wampendaye wamewakataa, au sio? Mimi nawashukuru sana, asanteni sana.